Is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God.
Bwana asifiwe sana, ndugu mtazamaji ambaye unatutazama mahali popote ulipo. Naitwa Nabii Kepha. Ni share na wewe mambo machache ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia au anachokileta. Siku ya Jumatatu tutakuwa na kongamano takaloanza siku ya Jumatatu ya tarehe 25 ambalo litaenda mpaka kwenye Ijumaa Kuu. Kongamano hilo tunaliita ni kongamano la kufichua na kuondoa ile nguvu ya urithi inayotokana na familia. Kwa unakuta roho, tunapozungumza roho za urithi, kuna watu wamerithishwa vitu ambavyo hawakupaswa kuvirithishwa. Kwa mfano, baba yako alikuwa maskini, baba yako alikuwa hana maisha, maisha ya familia yenu yalikuwa ni maisha duni, na hayo maisha ndio wewe unayaishi. Maana yake umerithishwa maisha ya familia bila wewe kutaka kurithishwa. Kuna urithi ambao unapaswa kuurithi, ambao ni kwa wale ambao mmetoka kwenye familia za maana za kitajiri, maana yake mnapaswa kurithi yale mema yaliyokuwepo kwa baba, yaliyokuwepo kwa mama. Na hizo ni aina za kurithi ambazo kila unapotaka kurithi neno jema lazima mwanzo wake uwe uliwahi kuwa mwema. Lakini kama unarithi jambo baya, lazima nyuma yake kulikuwa na ubaya. Kama wewe umerithi laana na mashaka katika ulimwengu huu na umaskini na mikosi, wakati kuanzia babu yako mza baba yako walikuwa ni watu famous, matajiri, ujue kwamba kuna laana au uharibifu uliokuja kuupata ukakuondoa kwenye yale mema au kwenye ule mtiririko wa zile baraka za kifamilia. Kama ulikuwa ni mtu maskini kuanzia babu mpaka baba na ukaja kuwa na mtiririko wa utajiri, lazima kuna mema yalitendwa ambayo yalipaswa yalipwe, na hapo ndipo unalipwa, wa familia yenu yalipwa kupitia wewe, kwa sababu Mungu hutenda kazi kwa mtiririko. Ndio maana alimpa Ibrahim nafasi, anamwambia katika kitabu kile cha Mwanzo 15 mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu mtumwa huyu hata kurithi, bali atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako, ndiye atakaye kurithi. Yaani atakayerithi baraka zako ni yule aliyetoka kwenye viuno vyako. Maana yake kama baba alikuwa mbarikiwa, basi una haki ya kurithi zile baraka. Lakini kitu shetani alichokifanya, watu wengi walitoka na laana kwenye familia zao, kwa hiyo wakarithishwa mabaya ambayo yako kwenye familia, wakarithishwa uchungu ulioko kwenye familia. Sasa ili kujua unatoka kwenye huo urithi wa laana kwa kiasi gani, ni katika ibada hiyo itakayoanza tarehe 25 ya Jumatatu kuanzia saa 9:30 alasiri. Ni Mungu akiondoa zile familiar spirit na kutengeneza mfumo mpya ambao utakufanya wewe uwe mtu wa pekee katika ulimwengu. Ni kama anavyosema, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Maanake katika kongamano hili Mungu anayaondoa yale ya kale na kukupa mapya, na yale ya kale ni yale ambayo haukuwahi kuyajua. Kama kuna roho za uchawi ambazo zinakufuata, lazima ziwe zina mtiririko, yani zina mahali zinapotokea. Lakini kama kuna roho za utajiri au za neema zinakufuata, lazima ziwe na mtiririko. Mtiririko mzuri ulioukuta kwenye familia ndio huo unapaswa utembee na wewe. Ukiona mtiririko mbaya unatembea na wewe, kuna mahali lazima ulirithishwa. Na pepo zozote ambazo zinakusumbua, kukuonea, kukutesa, ambazo ziko kwenye mtiririko, lazima kukata zile kamba. Lakini pepo zinazokutesa ambazo si za mtiririko wa familia, hizo zinatoweka kwa sababu hazina shina, hazina mizizi, hazina mahali zilitokea. Ndugu mtazamaji, ninataka nikuhakikishie katika kongamano hilo, nguvu za Mungu aliye juu zitakutoa kwenye kila pando ambalo lilipandwa ndani yako ambalo haukulijua. Maana ili uziendee baraka za fedha, kwa sababu kuendesha gari, kujenga nyumba, kuishi maisha mazuri, kusafiri unakotaka ni neno la kawaida kwa walokole, kwa sababu usifikiri kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mabaya. Hapana, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Na usiwahi fikiri kwamba eti kwa sababu umeokoka ndio baraka za Mungu haziwezi kuja kwako, au kwa sababu mataifa wanafanikiwa ukahisi kwa kuwa mimi nimeokoka basi na mimi nitapata pesa kwa kuokoka. Hapana, wokovu ni kwa yule ambaye amefanya maamuzi ya kubeba msalaba wa Kristo na kumfuata. Maana yake yuko tayari kwa ajili ya uzima ujao. Lakini baada ya kuokoka sasa, kadri unavyomcha Mungu katika njia zilizo njema, ndipo Mungu anaruhusu baraka zake kama zilivyoenda kwa Kornelio ziweze kuja kwako. Lakini lengo kubwa, je, unajua kizuizi cha mema yako? Je, unajua ni nini kinasababisha ushindwe kwenda kwenye baraka zako? Je, unajua kwa nini umeanguka mara 10 zaidi, mara 5 zaidi, mara 7 zaidi, mara 4 zaidi kwa ajili ya kizuizi usichokijua? Ni kwa sababu kuna mambo uliyarithi na hayo mambo yanataka kwenda kwenye mtiririko, yanaenda kwa babu mzaa babu mzaa baba, mtiririko ambao ulitoka kwenye vizazi vilivyopita. Maana Mungu anasema anapatiliza uovu wa vizazi vinne, vizazi vitatu mpaka vinne. Maana yake mtiririko ndio Mungu anatembea naye, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu amenipa ufunuo huu ili kuwatoa watu kwenye sehemu walizobanwa na kuwapeleka sehemu husika ambazo wanapaswa kukaa. Mwenye kwenda kwenye mema yake ya fedha aende, mwenye kwenda kwenye ajira aende, mwenye kwenda kwenye biashara aende, mwenye kwenda kwenye kazi aende. Ni mtiririko wa kukufanya hata utumishi ulio ndani yako uweze kuinuka. Maana Mungu anaangalia, je, kuanzia mwanzo kulikuwa na mtiririko gani? Unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa mwimbaji, lakini ukashindwa kufika kwenye malengo kwa sababu sio mtiririko wenu. Huu mtiririko wa toka awali, hakukuwahi kutoka mwimbaji kwenu, hakukuwahi kutoka mhubiri kwenu. Kwa hiyo inatengeneza mfumo wa wewe kutokufika au wewe kukutana na mambo ambayo yanakurudisha nyuma. Lakini kwenye kongamano hilo ni kukaribisha kwenye mtiririko mzima wa kujua unapaswa kurithi wapi. Sasa ni kwenye kongamano hilo la tarehe 25 mwezi huu 2024 hapa Sharon Church International kwa Mrombo mjini Arusha. Mahali popote ulipo, kama uko mkoani au uko nje ya mji au uko maeneo haya haya ya Arusha, ukitaka kuja moja kwa moja katika huduma zetu zinazopatikana hapa kwa Mrombo Arusha mjini, hapa Sharon Church, utakuja moja kwa moja, utashukia kwenye kituo cha stendi ya kwa Mrombo, na pale utakaposhukia hapo, bodaboda yoyote yule ukimwambia nipeleke Sharon Church kwa Nabii Kepha, atakuleta moja kwa moja kwenye jengo kubwa. Lakini pia ikiwa uko na gari yako, unaweza kutoka moja kwa moja. Ukishafika kwa Mrombo stendi, unakuja moja kwa moja unakuta sehemu ya mizani, sehemu wanakouza mazao. Hapo unaingia kushoto mbele ya mizani, unaenda moja kwa moja hiyo barabara ya kushoto, unaenda nayo, pana vibao vingi hapo mpaka unakuta geti lililoandikwa Serengeti ni godown. Unaingia kulia, unaendelea kuja nayo, utakuta kibao kinachokuelekeza kimeandikwa Sharon Ministry International. Hicho utaenda nacho, na ukifika hapo Serengeti, ukiangalia juu utaona paa kubwa sana ambalo limeandikwa kwa maandishi juu ya bati. Unaweza ukaifuata moja kwa moja ukafika hapo kwenye huduma. Na hata ukiwa maeneo hayo Serengeti, ukiulizia kwamba ninataka kwenda Sharoni au kwa Nabii Kepha jengo kubwa, utafikishwa hapo. Namba zetu za huduma ili kukuongoza na kukuelekeza ni 0759 47 88 91. Lakini namba za Airtel 0786 47 88 90.